Sasa wale wote wanakuchukulia wewe chikeni. Mbona sisi hatuja kuzoea hivyo? Sisi tumeshazoea ile MC oi oi hey, kibabe. Lakini wewe ni mapenzi wewe dhaifu. Mimi sijapenda bwana.
Naomba nikufahamishe jambo moja. Kuna kitu anasema ulka. Hiyo ni ulka mwanamke. Ni kufanya tabia kama hizo. Lakini pia ukiacha huyo mwanamke, mimi mwenyewe niko na ulka zangu. Ndio unanifahamu vizuri, kimbao mbao, mwili mdogo, saundi ya bufa. Piga sana tu majembe. Chukua sana bure, pata sana bure. Lakini mwisho wa picha nimeona sio maisha. Ndio maana kuna mtu akanielekeza nikaa nimekaa nimeelewa. Mimi naamini naye pia nikimwelekeza anaweza akanielewa mwanangu, na kuliko kuchukua maamuzi kama hayo. Nikichukua maamuzi kama hayo naweza nikajikuta nimepotea, nimeenda jela. Mjomba.
Ah, sawa. We kama umeamua hivi baridi, lakini mimi sijakubaliana na maamuzi yako. Wewe unafanyaje hivi kama mtoto wa kike bwana? Wewe kuwa na maamuzi magumu.
Unasikia mwanangu? Ukiwa mtu mzima inabidi ufanye vitu vyako kwa akili sana. Na isitoshe mimi nategemewa na familia yangu. Japo anasema yatima deki kwa bibi, ila mimi naona ni dua tu, si unaelewa? Kuna watu ambao nikienda maisha mabovu nitawaacha wanataabika, nitawaacha wanateseka mwanangu. Bofya, alafu bofya tena.
Lakini kweli unaweza kumchapa mtu mapanga ukaenda jela kule. Jela kule kuna wazoefu kule, umeenda kule wanakuona kama nyama. Lakini hamna MC, ulichokifanya hichi si kizuri. Wewe hutaki wewe umchape hata mapanga mawili tu. La hapa na hapa ajifunze, akiona kwa vile ndio huyo MC Machete. Sasa mwacha mtu kinyonge tu hivi hivi. Na mimi nikimuona shemeji mtana mkongota hata kama hajanisaliti mimi.
Machete mwanangu, mimi ninachotaka kujua jamani, kimetokea nini kati yako na mke wako? Amekukosea nini binti yangu? Au wewe umemkosea nini mwenzio? Unajua ndoa yenu mwanangu ni ya mfano, mna muda mrefu katika ndoa yenu ya.
Kwanza mamangu, nikubali hiyo kauli yako ya ndoa yetu ni ya mfano sana. Lakini pia mimi sijawahi kumkosea Kungwi, si ndio? Na mimi nachukia mimi kwamba Kungwi yeye ndiye ambaye amenikosea, lakini sikufikiria kama haya yote angefika mpaka hapa kwako mamangu, kwa sababu tayari nilishamsamehe Kungwi. Kungwi, si nishakusamehe, si ndio?
Ni kweli mume wangu umenisamehe, ila tu nilikuwa nakuomba ongea ukweli, ongea kila kitu, maana unavyoendelea kuficha mimi naweza nikachukua maamuzi magumu. MC, ongea.
Kama we mwenyewe umeliridhia hilo, nimwambie mama ukweli na lihali tayari nilishakusamehe. Sina namna, acha nimwambie mama. Samani mama kwa kauli ambayo naenda kukwambia sasa hizi. Kusema kweli, Kungwi amenikosea sana. Na unafahamu kabisa maisha yangu ya utafutaji mamangu. Naishi maisha magumu sana. Nimeishi na Kungwi miaka mingi sana katika maisha haya ya ugumu. Na niliamini kwamba ni mvumilivu Kungwi. Lakini wakati natoka kazini mamangu, kilichonistaajabisha mimi kimbaumbau mwili mdogo saundi ya bufa. Narudi ndani kwangu namkuta Kungwi yuko na mwanaume, nimemfumania yuko na mwanaume kita ndani kwangu mama. Shuka la kwangu mimi mama narudi nunua. Unadhani inaniuma kiasi gani mama?
Vipi mdogo wangu? Unaendeleaje? Zungu. Zungu.
Naumia mama. Naumia, lakini nimeweza kumsamehe Kungwi. Nimeweza mamangu, nimemsamehe moyo mmoja.
Machete mwanangu, Kosa kubwa kama hili unataka kuniambia umemsamehe kabisa binti yangu?
Ndiyo, nimemsamehe. Nina moyo wa chuma mamangu. Pia vijana wajifunze kupitia mimi hapa mama. Nakupenda Kungwi.
Kungwe, hebu njoo kwanza tuzungumze. Kungwe. Hebu nieleze kwanza. Alichokiongea pale mume wako ni sawa? Ni kweli umetenda hilo kosa?
Ni sawa mama, nimefanya hilo kosa na ndio maana niko hapa.
Ashash. Ndamgamtua.
Nyau. Hali ya Zungu haiko sawa kabisa. Na inaonekana amezidiwa. Na hivi ninavyoongea na wewe, nilikuwa hapo ndani amenikaba. Na kama ingekuwa sio umahiri wangu kujiokoa, mimi nilikuwa nakufa hapo ndani leo.
Ha? Haya. Harifu kukaba, umefanyaje?
Ndio nimeamua kukimbia kuja hapa nje.
Kwa hiyo yuko ndani huko. Ngoja. Muone. We Pepe, una mapepe wewe.
Nahitaji msamaha. Wala hajaongopa chochote. Ameongea ukweli mume wangu. Na mpaka sasa najutia nilichokifanya.
Mwanangu. We mtoto wewe. Imekuwaje mpaka ukafanya kosa kubwa kama hilo kweli? Kungwe. Mimi unavyoniona hapa mpaka nafika umri huu. Mpaka baba yako mauti unamkuta. Sijawahi hata siku moja kufanya kosa kama hilo. Umewezaje wewe kufanya kosa kama hilo wewe? Bila uoga. Hali ya kuwa wewe ni mke wa mtu. Chumbani kwa mume wako, kitanda cha mume wako, shuka la mume wako, taulo. Kungwe mwanangu, mbona unataka kunifezesha mama yako? Nionekane nimekulea kwenye tabia mbaya mwanangu.
Mama, mimi mwenyewe najishangaa, sijui nimekutwa na mdudu gani, si kuna jini kaniingia. Yaani toka nimeolewa miaka yote hiyo niliishi na mume wangu, sijawahi hata siku moja kumchiti wala kumsaliti. Yaani mtu akinitongoza mimi nilikuwa nakimbia. Nashangaa sasa hivi kimetokea kitu gani? Yaani ni shetani. Na kingine mama yangu yule mimi aliniaga akasema amepata kazi mkoani anasafiri. Vitamai vidogo dogo na hivi vishetani vilivyoniingia. Ndio maana nikafanya hiki nilichokifanya. Najutia mimi. Najutia. Basi siku zote kuna usemi wa watu wa zamani wanasema mtoto akiuchafua mkono wako usiukate, unatakiwa uoshe na endelee kutumia. Na mimi mtoto wako nimekosa, kweli mimi nimekosa. Nimekosa mama yangu, mimi nisaidie kuomba msamaha.
Wewe inawezekana wewe ndio chanzo cha matatizo ya udogo. Mimi mbona nimemnyanyua vizuri tu kutoka chini hapo mpaka juu na katulia tu. Wewe ndugu yangu ni matatizo gani? Au kuna kimali chochote wewe unachokifukuzia kwenye familia yetu unataka kutudhulumu? Au kwa vile Pepe sisi na wewe sio mama mmoja?
Nisikize nikwambie mdogo wangu Nyau. Mimi nilifikiri utaongea vitu vya msingi, vitu vya maana. Ina maana hapo ndio akili yako ipofikiria hapo mpaka mwisho. Eh? Mimi ninachokwambia ni cha ukweli. Mimi huwa amenikaba na amenikaba kidogo aniue. Alafu inatakiwa tufikirie ni jinsi gani ya kumsaidia huyo mtoto. Eh? Alafu mimi siwezi kuwageuka ndugu zangu nyinyi kwa sababu ya mali. Kuna shida kufikiria? Kwa nini msingizie?
Pepe, huyu bado mtoto mdogo sana. Nguvu za wewe kukukaba mtoto huyu kiasi kwamba wewe mpaka shingo ushikilie hivi nje huku umsingizie tu.
Sasa nikwambie kitu. Unamwona yule mume wako, sura yake ile. Ile sura yake na roho yake vinafanana. Kwanza yule historia yake yule alikuwa mwizi. Kukuchalanga mapanga kwake ni kitu cha kawaida sana. Au kukutia bisibisi ya koromelo, hilo hana tabu nalo.
Sasa ninachokwambia, ng'ang'ana na msimamo wako huo huo mwanangu. Usikubali tena kurudi kwa mume wako. Atakuua. Na mimi nitasimama upande wako mwanangu kukutetea usiende tena kule.
Sawa mama, nimekuelewa. Yaani wewe kweli nimeamini kweli mimi na chembe chembe za kina Ngemba ni yaani upande wako. Kwa sababu uliwazae na mimi nilifikiria. Nikasema hivi nimemfanyia tukio kama hili, alafu hajanifanya chochote. Kaniambia tu nimekusamehe. Nafsi yangu ikawa imeumia sana, ndio nikaja kwako mkuku mkuku. Na mimi sitorudi. Ila kingine mamangu, kwani mliniozesha na mtu mnamjua kabisa roho yake? Ila nimekuelewa mama, mimi sitorudia tena.
Iwe mwanzo na mwisho. Tena ukome. Kungwi koma. Koma, narudia mama yako.
Pepe, tusikwende mbali. Huyu mtoto akifa huyu, wewe mimi wewe utanibeba wewe. Nampeleka.
Nyau, ina maana ndo umekasirika mdogo wangu?
Sawa mwanangu, mimi nimekuelewa. Ila wewe nenda nyumbani, mke wako atakuja.
Sawa mama, kama umenielewa nashukuru sana. Lakini pia wakati nakuja nyumbani kwako mama, nilikuwa nina pasenti kidogo. Japo mimi nilikuwaza sana mke wangu, lakini nilikuwa nahitaji nikamnunulie kijola. Kwa sababu hata hicho alichovaa chenyewe nilimnunulia mimi mama. Ni kwa mapenzi tu, ni bado namhitaji mke wangu. Na sababu mama ya kumnunulia mimi mke wangu kijola ni kwa sababu amefanya toba ya ukweli. Alafu cha pili amezungumza ukweli mamangu mbele ya kwako wewe. Lakini cha tatu, mimi naamini huyu ni mke wangu na bado namhitaji. Kipo alichojifunza mama.
Sawa mwanangu, wewe pitia dukani.
Sawa mama. Kungwi mke wangu, nakupenda.
Kungwi ndio ukome mwanangu. Hebu msikilize mume wako anavyosema na ile sura yake. Yaani kosa lote ulomtendea tena kama aenda kununulia kijola. Sanda hiyo mwanangu.
Nisikilize nikwambie. Unajua mimi ni mkubwa sana kwenu. Na mimi ndo wa kwanza kuzaliwa na kuliona jua. Hiki ninachokwambia ni cha maana na kina msingi. Hili tatizo ambalo analo mdogo wetu Zungu humu ndani linaweza likazidi na likawa kubwa zaidi ya hapo. Naomba unisadiki maneno yangu mdogo wangu.
Pepe, labda kama kuna sehemu hivi ulikuwa unaenda unaelekea kufanya shughuli zako.
Ni kweli baada ya hapa kuna sehemu nilikuwa nataka kuelekea.
Hai, mimi ningeomba uende. Kaka Pepe, ningeomba uende. Yaani ungeondoka kabisa mbele ya macho yangu, kwa sababu nitakupa kitu kizito. Utafikiria huyu mdogo wangu kakitoa wapi?
Huna haja ya wewe kuchukia wala kukasirika. Na nataka siku moja uyasadiki maneno yangu.
Pepe, napenda kurudi kusema kwamba kama ulikuwa kuna shughuli zako unakwenda kufanya, nenda kafanye. Tafadhali. Shabash my long Africa. Eti mimi wa kwanza kuliona jua. Ni mimi nimkutangulie, mimi wa kwanza kuliona jua. Unaweza kuzaliwa usiku vile vile. Mimi mama kaniambia umezaliwa mchana, sasa mimi na wewe nani wa kwanza kuliona jua?